Hujajiuliza kwa nini? Hawana, wana hekima lakini hawana akili ya Mungu ndani mwao. Sio neno ninachosema? Endelea, umemaliza? Kwa hiyo maisha ya duniani yanahitaji akili yako ya kawaida, sawa? Plus akili ya Mungu ndani yako. Warumi 12:2. Unaandika andika. Maisha ya dunia yanahitaji akili yako ya kawaida, halafu ujumulishe na akili ya nani? Ya Mungu ndani yako. Tukiwa na Mungu halafu tunaishi maisha kama Mungu hayupo, haiwezekani. Nani aliyefika Warumi 12:2? Unaandika andika, kutoka kwenye akili ya kawaida kwenda kwenye akili ya Mungu. Kutoka akili ya kawaida kwenda kwenye akili ya nani? Ya Mungu. Endelea.
Neno linasema, wala msifuatishe namna ya dunia.
Tunaambiwa tusifuatishe namna ya dunia hii. Vaa yetu, tembea yetu, onekana yetu, namna ya kushepu, namna ya kunyoa, namna ya kuvaa. Upoze kidogo hapo msomaji wangu. Yaani siku moja nikutana kwenye gari, Mungu anayetupa watoto. Mungu, tuombee mabinti zetu mzee wa kanisa, tuombee watu wetu, tuombeeni watoto wetu. Kabinti kamevika, kamepiga suruali, umbo lenyewe namba 1, hata hakana chochote. Alafu kamejibaniriza, kameng'ang'ana, alafu kanguo kamevaa, kamekatikia hapa hivi, kale ka blouse. Huko kanaacha tumbo lenyewe leusi. Na huko na ndio kalivyokuwa, sio kama nakachafua. Sio kama keusi, maana yake akatamanishi. Haleluya. Maana yake anapenda, nani anapenda kama weupe hapa? Nyosha mkono. Ubarikiwe Yona. Hao wanajifanya kidogo rohoni, hataki kusema ukweli. Unajua. Anajifanya kidogo rohoni kwa ruka. Sasa kakifanya hivi, welele hashangwe haleluya, huko watu nikushangaa. Nikasema Mungu ametoka wazazi huyu. Sijakaa sawa, akatoa simu ya touch. Nimekaribia kushuka na shuki hapo mbele. Kumbe kana wazazi bwana. Nikafikiria bwana kana wazazi. Kwa raha zote na maji kanayo, ina maana hela kanazo, kwa vizuri mfukoni. Elimu ya kawaida. Akili ya kawaida, hela kanazo lakini Mungu haipo. Sina naelewa. Kamesoma unajua. Na Kiingereza kanajua, kanaongea yes or no, I'm coming from Marekani. Kanadunda vizuri. Haleluya. Lakini akamekataa akili ya Mungu. Ikija akili ya Mungu kwetu tunabadilishwa. Ikija akili ya Mungu tunatembea vizuri. Ikija akili ya Mungu kwetu tunastaarabika. Ikija akili ya Mungu tunaishi maisha marefu kwa sababu tutagundua kibaya na kizuri. Lakini hawa wamepigwa upofu na akili yao imepigwa nini? Simesoma hapo, mbona mmesahau? Wamepigwa ganzi. Nilienda kung'oa jino, ndio point yangu. Jino lazima waling'oe. Wewe wafikiri kung'oa jino bila kupiga ganzi? Utaharisha na kunya kila kitu hapo hapo. Ndio maana kupiga ganzi tusikie. Sasa hawa watu wamepigwa ganzi, hawaoni kama ni makosa. Na wanatukosesha mpaka na sisi. Nikipiga hapa. Nenda sherehe moja ya hela, sema ya hela. Yaani kima cha chini kuingia ni 100,000 waliochanga. Sawa? Sawa?
Ndio.
Alafu mle wenzangu na mimi kama hatujaenda shule vizuri, unaambiwa wewe why unataka kunywa vinywaji gani? Soft or alcohol? Nipe alcohol, alcohol hujui nini, unapewa pombe. Sema soft, soft, what the meaning of soft? Eti wote ni wazungu sasa. Ambao hawakusoma tusemeje? Eti kaja kajusi katembezwa, kumbe kajusi kana pombe ndani. Ukienda kwa sehemu ambayo hujui, ustaarabikage, uombe Roho Mtakatifu nisaidie hapa, nimeingia nchi nyingine hii. Unapigwa muhuri za nyingine, sherehe ilifanyika hapa. Unaondokaga.
Amina.
Sawa? Nilienda, nataka ni mshuhuda, nienda ile siku ya kwanza. Nikayeyuka, nikaja nimechiwa kila kitu, yaani nimebaki tu mchungaji jina.